Mzalendo wa kweli. Kwenye muziki anafanya vizuri, performance anafanya vizuri, na kwenye jamii CSR anafanya vizuri. Unataka nini tena? Harmonize ana mwanamke mzuri, ana maisha mazuri. Unafikiri Kajala anawasikia raha vile anapoona vile? Anapenda kwa kusema ushindi. Lakini ndio hivyo, nafasi chao yeye anapeana.
Okay, umesema kwamba alipanda stejini na kusema kwamba atapanda na Konde. Unafikiri why aliweza kumzungumzia Konde?
Konde it's a content. Usipomzungumzia Konde utamzungumzia nani? Yeye pale ibidi ashaini amtaje Konde. No way out, asingo shine pale. Ndio sehemu pekee ya yeye kushine pale. Ni kwenda na content ya Konde na amefanikiwa. So umeona alivyo trend.
Okay, sawa. Ina
Konde it's a content.
content kwa kweli. Ina maana kwa sasa hivi wale ma ex wa Harmonize zamani wa Pasa tena kwa Harmonize.
Wengi sana, wengi sana. Mimi nikamwambia Harmonize usiwajibu vibaya. Nimemwomba usiwajibu vibaya. Kuwa humble kwao. Hawa ni binadamu wana nyama kama wewe. Usiwajibu vibaya. Waache watumie tu majina yako. Waache watumie kama wao. Ila usiwape nafasi ya kutoa.
Pengine kuna ma ex zake ambao wanakudm sana mja kukuambia.
Sana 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 sana. Kwenda kuombea msamaha wengi sana. Wengi sana. Mwijaku huwezi kuongea lolote. Bwana huyu ndugu yako si Muislamu, mnaruhusiwa wanne. Kamuza dini, mwanao anakubali kabisa nao. Huwezi kuongea na bibi yako, dini inamruhusu wanne watatu. Ongea naye yule bwana. Kwa nikawaambia kila jambo linawezekana.
Okay. Sawa. Cha kumalizia malizia tumeona Hamisa anazidi kupasua anga. French Montana juzi amefollow Hamisa, lakini pia ukaribu wake na Rick Ross tunafahamu kubwa sana. Tuambia sasa hivi Hamisa unamuona wapi Mwijaku? Unamuonaje Hamisa? Maana tunaona mastaa na wanagongana kwa kweli kumfollow Hamisa.
Sio kugongana na kumzungumzia mwakilishi au twiga wa Tanzania, namzungumzia Hamisa Mobetto. Yule mwanamke ana watoto wawili lakini kama hajazaa. Mtafute yote alopata historia ya kuwa na Hamisa, hawezi kumsahau kwenye kichwa chake. Fred tajiri yangu, swaiba wangu, ndugu yangu, hawezi kumsahau Hamisa hata siku moja kwenye kichwa chake. Ni rafiki, mwanamke mwenye mawazo, anakupa mafanikio Hamisa. Yaani ukiwa rafiki yake anakupa mafanikio. Ndio maana ushamwona Hamisa na marafiki wa tofauti tofauti wasiojielewa. Marafiki zake wote wanampa mafanikio. Nisikufiche. Na hii niwaambie wasanii wa kike wawe wa Bongo Movie wa Bongo Flava, ukitaka mafanikio ndani ya nchi kaa karibu na Hamisa. Kwingine utakaa kote kwa utapotea. Kote utaenda utapotea, nisikufiche. Yaani utashuka tu. Yaani kwa mwanamke Tanzania na East Africa upate mafanikio mazuri, kaa karibu na Hamisa. Ana extra IQ. Mimi nakaa naye kila siku, ana uelewa wa tofauti. Waimbaji wa kike Nandy, Maua, Zuchu, kama mtapata opportunity ya kukaa karibu na Hamisa mtafanikiwa, mtafika mbali. Lakini failure to do that, mtaanguka anguko baya sana.
Kwa mtu yote. Pengine labda ukaribu wako na Hamisa, unafikiri yeye ameweza vipi kuwa karibu na watu maarufu wa nje? Because zamani tulikuwa tuna warembo mbalimbali Tanzania, lakini hawajafikia hizo level ambazo pengine Hamisa leo nazo.
Wasanii wote wengine walikuwa hawajui neno focus. Narudia tena focus, focus, focus. Narudia tena focus, focus, focus. Hamisa akilishika jambo lake, alikwambia, aliniambia kakangu, nataka tufanye tutakafanya niwe international model, identified international. Na kweli amekuwa identified international. Hamisa amefocus. Hiki mnachokiona sasa hivi amekipanga miaka mitatu nyuma. Nyinyi mnafikiri kakupuka tu kama chako. Oh, pua, hapana. It's a process.
Alipanga
Miaka mitatu. Lazima nije nikutane na mtu fulani kwenye show fulani nje ya nchi ya Tanzania. Unaifanyaje? Unaipanga process. Haiji kama chako. Kama ingekuwa hivyo kila mtu angeweza. Mule club walikuwa watu wangapi? Kwa nini Hamisa aliitwa rasmi? Oh no, what is up? Oh, oh. Tulieni.
Okay, sawa. Hamisa alipogoana na Rolls Royce na alisema kwamba this is OG bwana. It was not fake.
Ile
Ile kauli kama ni dongo watu walitafakari.
na of course sio second hand ile. Ile aliyopandia ilikuwa pale 0 kilomita. Epuka gari second hand ambayo ishapelekwa hapo, imeshapigwa mkono mmoja. Alafu unasema ndio maana kuna watu wana zile haziwezi kutembea hapa mjini kwa sababu wanajua itatembea imezima barabarani.
Hiyo mic itaichomoka.
Hawezi kutembea nazo.
Okay.
Imekuja amechukulia mkopo ametulia. Sasa hizi ipo sehemu imewekwa kwa sababu ya mkopo.
Okay, sawa. Pengine
Mwambie mwene nayo hiyo apige nayo picha leo atuonyeshe.
mwenye Rolls Royce
Apige nayo picha leo au nimtaje sehemu ilipo.
iko wapi?
Nitaitoa promo ya benki.
Iko benki.
Mafaili yote hapo benki imechukuliwa mkopo.
Okay, sawa. Kwa kumalizia ile show Harmonize alofanya kule nchini Marekani, kwa ulivyoangalia sasa hivi tathmini yake labda kiujumla, Harmonize anashika nafasi ya ngapi Afrika Mashariki kwa hiyo?
Umeona alipokuja hapa alipofanya show mbili. Msanii mkubwa yoyote ukiona haujapatikana kwenye show hizi mbili wewe sio mkubwa.
Kulikuwa na show ya kiserikali na kuna show moja ya media. Kulikuwa na show hizi mbili, show ya serikali na show ya media. Ukiona msanii mkubwa unajiita wewe mkubwa, haujaonekana sehemu hii hapa, jitathmini. Jitathmini. Yaani jitathmini, jua unapotea taratibu. Na katika maisha ukiwa unapotea wewe mwenyewe hujioni kama unapotea. Yaani mwenyewe unajiona nipo, lakini kumbe unapotea, unasahaulika taratibu. Kwenye matamasha ya kiserikali haupo, kwenye matamasha ya kimedia haupo. Wewe unajiona nipo, lakini unasahaulika. Kwa sababu usiamini followers. Mule kuna watu wamekufa, kuna watu wehu wameweuka, kuna watu wamerukwa na akili. Kwa hiyo usiseme mimi na followers wengi ukajiamini bado upo. Taratibu anapotea, jitathmini.
Kwa tukiwa ya kwamba Harmonize nowadays ndio msanii pekee ambaye analipwa pesa nyingi Afrika Mashariki na
Oh yeah, wasanii wawili Alikiba na Harmonize. Ndio wasanii wakubwa wanawakilisha nchi ambao ni wazalendo wa kweli. Wale ndio wasanii wazalendo wa kweli. Kama serikali inawafahamu kama wale ndio wasanii wazalendo wa kweli, wewe ni nani utakayetuangusha? Asante my brother for matangazo.